Karibu Tuzo Online.
Nguvu yao ni kwenye mchezo wa Al Ahly. Ni kama Belouizdad wameisahau hivi kwa namna ambavyo wanaianza hamasa yao. Unadhani wako sawa kuanza na Al Ahly kwa sababu Belouizdad?
Mechi ya kwanza ya Yanga hapa anacheza na nani?
Al Ahly.
Basi wako sahihi. Watakiwa waanze na anayekuja, baada ya pale watafuatia na anayefuatia, lakini hawapaswi kuidharau Belouizdad kwa sababu hata ukiangalia kwenye group, kwa maana ile rank, Yanga ni ya tatu. Yanga sio bahati nzuri, timu zetu sisi zote mbili zilizo kwenye hatua ya makundi sio timu vibonde, kwa sababu hakuna timu iko kwenye chini namba 4. Yanga wako namba 3, Simba wako namba 2 kwenye group lao. Simba manake wanapewa nafasi ya kuwa wa pili kwenye group na kuchukua nafasi. Yanga wanapewa nafasi ya tatu, manake hawapewi nafasi ya kusonga mbele. Kwa hiyo ni Yanga ni nafasi yao wao kuchange hilo. Kama unakumbuka Simba aliwahi kupewa nafasi ya 4, alikuwa kama Yanga hivi, akafanikiwa kuingia wa pili. Alafu msimu uliofuata alipokuwa nafasi ya pili, nafasi ya tatu kama ilivyo Yanga leo, akafanikiwa kushika kuongoza grupu dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo hata Yanga hiyo inawezekana, lakini unapopangwa dhidi ya timu ya Algeria na timu ya Misri, obvious lazima kutakuwa kuna ile hali ya kutumia nguvu zaidi, kuwa imara zaidi. Kwa Yanga timu walionayo wanaweza wakapambana, lakini tusiwawekee guarantee. Matokeo ya mpira yanapatikana baada ya mechi kuchezwa. Matokeo ya mpira hayapatikani kwa maneno na imani.
Kwenye maneno yao wanamhitaji General Moses Phiri kuja kwenye kikosi chao. Unaiona nafasi ya Phiri kwenye kikosi cha Yanga?
Sijawahi kusikia viongozi wa Yanga wakizungumza hivyo. Nimekuwa nikisikia mashabiki ambao tu wanaamini hivyo, lakini Phiri ana mkataba na Simba. Kwa nini leo useme unataka aje kwa? Lakini kama viongozi wa Yanga wakisema wanataka kumnunua, Phiri ni mchezaji mzoefu, akipata nafasi ya kwenda kwenye timu kama Yanga, nafasi ya kucheza ipo tena kwa asilimia kubwa tu. Lakini tuwaache viongozi wa Yanga wamtake Phiri. Wakishamtangaza pale, nafikiri itakuwa nafasi nzuri, sio kama anazungumza tu mtu yoyote basi na sisi tunaingia pale kujadili. Lakini mimi ninaamini bado ni mchezaji ambaye ana nafasi, anaweza kaisaidia timu yake ambayo ana mkataba nayo mpaka sasa.
Kwa upande wa mshambuliaji Yanga wanasikia wanataka Chivaviro, Afrika ya Kusini, timu ya Kaizer Chiefs. Unaiona nafasi Yanga kuongeza striker?
Manake wakiongeza striker labda Konkoni Master yule ambaye mimi nilimkataa. Mimi nilimkataa Konkoni, lakini nikasema acha tumuone. Mimi mara nyingi na subra. Napenda hebu tumuone huyu mchezaji. Na inawezekana Konkoni sio mbaya, anaweza kaenda kacheza timu nyingine na akafanya vizuri. Mambo yakawa tofauti. Mpira uko hivi, Dar es Salaam unakukataa, Mwanza unakukubali. Mwanza ulikukubali, Mbeya unakukataa, ukienda Mtwara unakukubali. Ndio mpira unakuwa uko namna hiyo. Lakini mimi na bahati mbaya moja, na nilisema toka amekuja Skud Makudubela. Lakini nilisema kabla, wachezaji wa South Africa wengi huwa hawafanyi vizuri wakija Tanzania. Sijajua tatizo ni nini, labda mazingira ya kwao na kwetu labda ni vitu ambavyo vinapishana. Sijawahi kumuona mchezaji South Africa akija hapa akafanya vizuri sana. Kwa hiyo hata Chivaviro kwa sababu anatoka South Africa, labda tumpe nafasi naye aje tumuone itakuwaje. Kuna click na unclick. Mchezaji anaweza akaja akaclick mambo yakawa mazuri, anaweza akaja akanclick mambo yakawa mabaya, kama mlivyomuona Onana. Mimi namkubali, lakini sasa hivi tuko na tunaongea na wale mashabiki wale wa Simba na Yanga, mtu na mke wake. Yule dada yake akasema bana, yeye mashabiki wa Simba wao wamempa Onana jina la Bisho. Kwa hiyo mimi nikacheka kwa sababu nilikuwa sijasikia. Kwa hiyo wanasema wamempa jina la Bisho na hawaamini anaweza akawasaidia. Lakini alikuwa ni mchezaji mzuri kule hapo Mtoa, alikuwa ndio star wa timu, anaibeba timu, akawa ndio star wa ligi, si ndio? Hebu wewe jiulize hapa Simba, hata kutuliza kumekuwa kwa shida. Kwa hiyo kwenye mpira kuna click na unclick. Sasa inategemea mchezaji anapokuja kama hiyo Chivaviro, inaweza ikawa labda aka unclick au akaja aka click. Umeona Skudu, sio alikuwa tegemeo kule kwenye timu yake. Lakini amekuja hapa, lisha utasema ni majeraha, lakini hata akipewa nafasi bado hata ile dansi lake bado hatujaliona. Kwa hiyo kwenye mpira lolote inaweza ikatokea. Tuone kama watamchukua na tuone kocha atamtumia kwa mfumo upi ambao huenda kwa msaada kwake au sio hivyo.
Tumalize na national team. Tunaenda kucheza dhidi ya Niger. Kikosi kipo kempu, lakini tumeona Faisal Zanzibar Finest ameongezwa kwenye kikosi, ndio kilio cha mashabiki wengi au Watanzania wengi kumuona Faisal kwenye kikosi cha Tanzania in general. Kuelekea katika mchezo huu, nini na neno lako?
Sisi mashabiki saa zingine na sisi tuna matatizo sana. Na mimi hivi si mimi ni mchambuzi.
Wewe ni mchambuzi mzalendo.
So, okay, mimi naonaga mimi ni mwandishi wa habari lakini sawa. Nimeona pia watu walikuwa wakimlalamikia sana Faisal, lakini ukiangalia Faisal wakati ameitwa timu ya taifa hakuna alichokifanya kizuri. Kocha alimpa mtihani Faisal. Na ukimbuka kipindi kile Faisal pia hakuwa yuko vizuri sana. Akampa mtihani, ukitaka kurudi kwenye timu yangu nataka 1 2 3.
Inawezekana kabisa kiwango kizuri alichokionyesha Faisal ilikuwa ni sehemu ya maneno aliyoambiwa na kocha wa timu ya taifa kwamba ukifanya hivi mimi ndio nitakuita. Umeangalia kipindi ambacho Faisal hajaitwa, umeona ubora wake ulivyoongezeka. Kocha kamuita. So kwanza tukubali kocha naye yuko fair. Sio kocha ambaye tukitaka sisi tu mashabiki au tukitaka sisi waandishi basi kocha naye anamuita mchezaji. Mimi naamini Faisal amerudi kwenye kiwango kizuri na anakwenda kuwa msaada kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa kwa sababu anaenda kucheza mechi ngumu. Niger ni timu ambayo wachezaji wake wengi wanacheza nje ya nchi yao, wanacheza nje ya Afrika. Kwa maana yake tunaenda kukutana na timu ngumu na bahati nzuri kidogo ni kwamba kwa sababu wanachezea Morocco, wanachezea Marrakesh, lakini wale tena Marrakesh labda wanakosa ile advantage ya mashabiki wengi, lakini kwao pale imeshakuwa kama nyumbani kwa sababu mechi nyingi wamecheza pale, na hii sasa hivi ni World Cup. Tupambane, mimi ninaamini tuna nafasi ya kufanya vizuri. Nimeona timu maandalizi yake yako vizuri, kwako Golden Tulip wanafanya mazoezi kwenye uwanja mzuri. Ninaamini wachezaji watakuwa wamelichukulia hilo kwa ubora. Lakini juzi tena nimemwona kapteni Mbwana Ali Samatta amerudi kwenye kiwango chake, amescore, amefanya vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini, tumeona kuna kipa mpya, sijui kama mmemwona Kawawa. Nimemwangalia video zake ukizifuatilia na nilikuwa nimemwambia kipindi kile, unakumbuka ni mmoja wa makipa bora wa Norway. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutakuwa tuna nafasi, na nilikuwa natamani tena nikimuona mtu yule anaitwa Pellegrino kama naye tukimpata naye pale tukaongeza kwenye safu ya ushambulizi, ninaamini tutaisaidia timu yetu na mwisho ikaja ikafanya vizuri. Kwa hiyo bado kuna nafasi naamini ya Tanzania kufanya vizuri, lakini hapo hapo tuishukuru serikali kwa sababu imetoa ndege. Kwa safari ile bila ndege, maana yake Taifa Stars ingefika hapa ikakuta Morocco wameshafika wanaisubiri. Lakini kwa ndege Stars itakwenda itawahi kurudi kwa sababu safari itakuwa ni ya saa 5, ambayo ni jambo zuri, na wachezaji hilo sasa wanataka walichukulie kwamba serikali imetuona, TFF inatushughulikia, lakini serikali imetuona, wametupa hadi na ndege. Kwa hiyo wapambane na wao kadiri ya uwezo wao ili tuweze kuonyesha kwamba serikali inapowasaidia na yenyewe isione kwamba tunaowasaidia hawafanyi kitu chochote.
Shukrani.
Asante sana. Kiwango kizuri na anakwenda kuwa msaada kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa kwa sababu anaenda kucheza mechi ngumu. Niger ni timu ambayo wachezaji wake wengi wanacheza nje ya nchi yao, wanacheza nje ya Afrika. Kwa maana yake tunaenda kukutana na timu ngumu, na bahati nzuri kidogo ni kwamba kwa sababu wanachezea Morocco, wanachezea Marrakesh, lakini wale tena Marrakesh labda wanakosa ile advantage ya mashabiki wengi, lakini kwao pale imeshakuwa kama nyumbani kwa sababu mechi nyingi wamecheza pale, na hii sasa hivi ni World Cup. Tupambane, mimi ninaamini tuna nafasi ya kufanya vizuri. Nimeona timu maandalizi yake yako vizuri, kwako Golden Tulip wanafanya mazoezi kwenye uwanja mzuri. Ninaamini wachezaji watakuwa wamelichukulia hilo kwa ubora. Lakini juzi tena nimemwona kapteni Mbwana Ali Samatta amerudi kwenye kiwango chake, amescore, amefanya vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini, tumeona kuna kipa mpya, sijui kama mmemwona Kawawa. Nimemwangalia video zake ukizifuatilia na nilikuwa nimemwambia kipindi kile, unakumbuka ni mmoja wa makipa bora wa Norway. Kwa hiyo ninaamini kabisa tutakuwa tuna nafasi, na nilikuwa natamani tena nikimuona mtu yule anaitwa Pellegrino kama naye tukimpata naye pale tuka